Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaangalia kujumlisha hasi na chanya kwa kutumia konsepti ya madeni, na tunaanza na kujumlisha. Mfano, umepewa swali la namna hii, umepewa hasi 5 ujumlishe chanya 6. Unaweza ukajiuliza kwamba nina deni la shilingi 5 nikapewa shilingi 6. Je, uchumi wangu utakuwaje? Nilikuwa na deni la shilingi 5 alafu mtu akanipa shilingi 6, nikaongezewa shilingi 6. Maanake nitakachokifanya mimi nitalipapo shilingi 5 ninayodaiwa, alafu nitabakiwa na shilingi 1 ambayo sio deni. Kwa hiyo nitakuwa na chanya moja. Alafu swali jingine nasema kwamba 4, yani chanya 4 ujumlishe hasi 7. Kwa maana kwamba nina shilingi 4 mfukoni nikakutana na deni la shilingi 7. Je, vipi kuhusiana na hali yangu ya kiuchumi? Ni kwamba mimi nitakavyofanya nitalipa hiyo shilingi 4, nitalipapo hiyo shilingi 4, alafu tapakiwa na deni la shilingi ngapi? Deni la shilingi 3. Kwa hiyo hapa ni hasi 3. Kumbuka tumesema hasi ni kama madeni na chanya sio madeni. Haya, una swali jingine hapa inasema kwamba hasi 6 ujumlishe hasi 8. Yaani kwa maana kwamba una deni la shilingi 6 alafu ukakutana na deni jingine la shilingi 8. Maana yake deni litaongezeka. Yaani uko na deni la shilingi 6 alafu ukaongezewa deni jingine la shilingi 8. Kwa maana kwamba deni itaongezeka. Itakuwa kwamba utakuwa na jumla ya deni la shilingi 14. Kwa hiyo utakuwa na hasi 14 maana yake. Hasi tunaichukulia kama madeni. Haya, tuangalie kutoa. Hapo tumemaliza kujumlisha, twende kwenye kutoa. Kwenye kutoa unabadilisha hapa. Kama umekuwa kutoa, kwa mfano umepewa swali la namna hii, hasi 4 kujumlisha kutoa hasi 3. Hasi 4 kutoa hasi 3. Namna ya kufanya, hatua ya kwanza inatakiwa ubadilishe alama. Watu wanabadilisha alama ya kutoa inakuwa kujumlisha, na tunaibadilisha namna hii. Hii alama inaifanya inakuwa kujumlisha. Sasa hapa kama palikuwa ni hasi kwenye namba ya pili hapa, kama palikuwa ni hasi, hii namba ya pili kama ilikuwa ni hasi inakuwa chanya. Kwa hiyo ilikuwa ni hasi itakuwa chanya, na kama ilikuwa ni chanya itakuwa hasi. Kwa hiyo kwa kuwa hii ilikuwa ni hasi, maana yake inabadilika inakuwa chanya. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Ukishamaliza unafanya kawaida kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo kwenye kujumlisha. Kwa hiyo hapo utasema kwamba nina deni la shilingi 4 nikakutana na shilingi 3, nikapewa labda shilingi 3. Nilikuwa na deni la shilingi 4 alafu nikapewa shilingi 3. Uchumi wangu utakuwaje? Manake nitalipapo hiyo shilingi 3 niliyopewa kwenye deni ninalodaiwa, alafu nitabakiwa nadaiwa shilingi 1, yani manake hapo nitakuwa na hasi moja. Mfano mwingine ni huu hapa. Kuna shilingi 5 hapa utoe 8, na 5 utoe 8. Manake hii alama ya kutoa tunaibadilisha inakuwa kujumlisha, na hapa tunapobadilisha panakuwa hasi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 5, nina shilingi 5 nikakutana na deni la shilingi 8, manake nitalipapo shilingi 5 alafu nitabakiwa na deni la shilingi ngapi? La shilingi 3. Swali jingine ni hili hapa, 2 kutoa hasi 5. Hatua ya kwanza unabadilisha hii alama inakuwa kujumlisha, alafu hii kama ilikuwa ni hasi inakuwa chanya. Kwa hiyo hapa nitabadilisha, patakuwa kujumlisha, hapa kwa palikuwa ni hasi panakuwa chanya. Nina shilingi 2 mfukoni nikapewa shilingi 5. Je, uchumi wangu utakuwaje? Maana itakuwa ni 7 hapa. Nitakuwa na shilingi 7. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, asante sana kwa kutazama.
Naomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana.